Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Sharifu Mbisho. Ilikuwa jana majira ya saa 6, niko ndani nimelala tu nimepumzika, kwa sababu kulikuwa kuna dalili za mvua. Sasa wakati na mvua inataka kukatika katika kidogo, nikatoka nje. Natoka nje ya geti nakuta binti amekaa pale, mtoto mdogo tu kwa miaka kama 14 hivi amekaa pale nje yangu ya geti. Kajaribu kuangalia labda kama nitamfahamu, nikaona kwamba mtoto atakuwa ni mgeni wa mazingira haya, kwa sababu najua watoto wanaishi mazingira yale. Kujaribu kumhoji, akadai kwamba kuna mtu amemsubiri, lakini kamuona kama vile ni mkiwa zaidi. Baada ya hapo mvua ilipoanza kunyesha, nikamwambia bana, mvua isikunyeshe, hebu ingia ndani, maana mke wangu alikuwa pale ndani. Baada ya kuingia ndani, tumekaa pale, mwanamke amepika, binti alivyokula, nikajaribu kumhoji, wewe ni kweli ulikuwa unasubiri mtu au kuna kitu kikopo kwenye moyo wako? Akasema mimi ngoja niseme ukweli, mimi bwana, hapa nilipo nimekimbia, nimekimbia zama, nilikokimbia nimekimbia, maana huko nimetokea nimebakwa, na mimi nibaka ni mtu mzima, kwa hiyo nimemkimbia, natafuta nini? Kazi. Nikasema hasa watafuta kazi, huyo aliyokubaka unajua anapoishi? Binti mara kwanza akasema kwamba sintopakumbuka. Nikamwambia kama ulikotokea ukanionyesha kwamba nimetokea upande huu, nikakupeleka labda nikakupa ile location ya mbele, unaweza kupajua? Akasema ukinipeleka kwa naweza nikapafahamu kabisa. Akasema kwamba hasa mimi siwezi kukupa kazi kwa sababu najua tayari umeshafanywa kitu kibaya. Cha msingi twende kule ulikoweka nguo zako kwa huyo mzee, kwa nini ameng'ang'ania nguo zako? Tuongee naye, awezekana kufahamu kiundani. Aidha unanidanganya, awezekana ni baba yako, mjomba wako, wewe umekuja kugeuza kanda mwingine. Binti akasema sawa, twende. Tumeenda kufika sehemu akasema kweli hii njia naweza nikapajua nilikotokea. Tumeenda kazidi kwenda, sasa mke wangu ni mjamzito afu yuko katika wakati za mwisho mwisho hizi. Akasema akachoka, hawezi kufika huko alikosema tena. Nikasema sasa bana, kulingana jinsi ambavyo huko hatuwezi kufika, tunakupa namba yetu ya simu. Ukifika pale yule mzee aliyokupokea mpe simu adupigie, tuje sisi mpaka hata kwa usafiri wote tuongee naye tujue kwamba ni kweli ni baba yako au ni ndugu yako au kweli huyu mzee alikubaka au kanuni ameng'ang'ania nguo zako. Binti akachukua ile namba, tunafika nyumbani tukakaa hata nusu saa, mida kama saa 1:30 hivi anapiga simu, halo, nimekuta mwenzangu ameshaondoka na begi pale, tena pamefungwa. Nikasema hasa wewe kaa hapo hapo, kwa sababu kuna watu, omba msaada ukae, ili baadaye kama ni kesho ukipata ile mawasiliano tupigia, tutakuja kuchukua. Tukamwona binti anakuja pale, maana kana pa kulala. Binti alivyokuja pale akasema sasa bwana, hiki ni kiumbe na unaweza ukachukua mtoto wa mtu kumkaribisha tu, ingia ndani, huwezi jua anayetokea, awezekana ni mzuri au mbaya, au akawa na matatizo au shida ikatokea. Tukasema bwana, sasa tukalala na wewe, cha msingi tu tukupeleke kwenye uongozi wa nini wa mtaa, ili uweze kukaa pale asubuhi tufanye nini, tufanye utaratibu. Basi tukaenda mpaka kwa uongozi wa mtaa, tukamkuta balozi yupo ametoka. Basi wakatupa nini, wakasema kuna mwingine msaidizi wake ambao ni mama fulani, ndio mama Boni. Kaenda mpaka kwa mama Boni, toa maelezo, mtoto akawa vile anaficha nini, anamficha siri yule mzee. Baada ya kubanwa sana, mtoto akasema kwamba ameenda pale kwa yule mzee, alimwahidi kwamba kazi, kwamba atampa kazi, alimwahidi kwamba atamsaidia. Ndani ya kufika pale, mzee akawa anaishi chumba kimoja, huyo binti akakutana binti tena mtoto mwenzake tena pale wa miaka 15, wanakaa pamoja. Yule mzee baada ya hapo alimwambia yule binti kwamba sasa njoo nikutambulishe kwa huyu ni kama nani, huyu ni mdogo wangu. Unaona? Kwa hiyo baada ya mdogo wangu kufika pale, mdogo binti akasema kwamba wakati wanalala kitanda kimoja, yeye alilazwa katikati. Ila ilipofika usiku, yule mzee akawa amemuingilia kimwili yule binti. Sawa? Baada ya kutoka hapo, usiku mwingine uliofuata akamwona tena anatembea na yule mtoto mwingine, maana walikuwa wawili. Huyu mtoto mdogo akasema hivi kweli huyu kweli huyu ni kweli huyu ni dada yake au ndo tabia zake? Ibidi mtoto atoroke kwa mazingira hayo. Tulivyosikia hivyo kabisa asubuhi kaenda pale kwa wenye viti tukapata nani jinsi gani wa kumshika, akapewa pingu na wale viongozi. Mimi nikawapa ushirikiano kwa sababu mimi ndio na ushahidi wote wa huyo mtoto alivyokuja mpaka na kuondoka. Kwa hiyo nikawapa ushirikiano, ndio maana mpaka sasa hivi hapa, mpaka sasa hivi ndio maana tumefika huku.
Mmetokea sehemu gani?
Tumetokea Bugarika.
Bugarika.
Bugarika maeneo ya Bendera Tatu.
Paka hapa BAKWATA, kwa nini BAKWATA hapa? Kwa nini kuja hadi hapa maeneo haya?
Yaani kuja hapa BAKWATA, yaani tuseme kwamba tumeona nadhani tumetafuta sana waandishi wa habari kwa muda mrefu. Sawa, ile mradi angalau hata nao, kwa sababu hili jambo ambalo linauma kila mtu, kwa wazazi, kwa mzazi uliozaa lazima likuume. Kwa hiyo tulitafuta waandishi wa habari tukakoseka, tukawafanyaje? Wakawa nao walikuwa wako mbali, kwa sababu sasa kwa BAKWATA ni eneo kubwa sana, BAKWATA ni taasisi kubwa. Tukajua tukifika pale BAKWATA Lazima utaratibu utafanyika tu, kwa sababu ni taasisi kubwa. Inawezekana sisi tumekosa waandishi hao, lakini tukifika pale wanaweza kafanyaje, wakafanya mchango wao. Ndio mchango tuliopewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maamuzi yanafanyika hapa, ndio tunataka tuende wapi? Polisi.
Sawa.
Peleka nao mabinti.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.